Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya TV47 Matukio, tukujuza yale ambayo yamejiri katika kipindi hicho cha lisali moja lijalo. Jina langu Elizabeth Mutuku, na leo ni siku ya pili ya msafara wa UFAA hazina fedha zinazosaidia, yani Unclaimed Financial Asset Authority, kwa ushirikiano na Radio 47 ambayo inaendelea kushika kasi katika kaunti ya Kericho. Msafara wa leo umeanza mjini Kericho, maafisa wa UFAA wakitoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kudai mali au fedha zao zilizosalia kwenye taasisi mbalimbali za kifedha.
Asante sana Biliz Mutuko ukiwa studio zetu za TV47. Basi hapa tuko maeneo ya Bonde la Ufa ambapo roadshow babu kubwa, roadshow ya Unclaimed Financial Asset Authority iko siku yake ya pili, ambapo hii leo tutakuwa hapa Kapsoit tukienda Sosowet hadi maeneo ya Sondu ambapo tunazidi kuhamasisha Wakenya kuhusu masuala haya ya Unclaimed Financial Asset Authority. Basi kwa wewe ambao unatutizama hapo nyumbani, ni shughuli ambayo ilianza hiyo jana, itakuwa leo na hatimaye kesho tutakuwa tunatamatisha roadshow yetu hapa Bonde la Ufa. Na wiki ijayo basi kikosi cha Unclaimed Financial Asset Authority kitakuwa hapa Kericho ili kuweza kushughulikia ama kuhudumia wateja ambao watakuwa wanafika pale maeneo ya Uhuru Grounds Kericho ili kuweza kupata kudai senti zao. Basi kwa faida yule ambaye labda haelewi masuala haya ya Unclaimed Financial Asset Authority, ni shirika la serikali ambayo huwa inachukua senti. Kwa mfano wewe ambaye una account katika benki yoyote ile, iwe ni sacco ama iwe ni shares, na basi account ile haijatumika kwa muda mrefu, basi huwa inachukuliwa na hii Unclaimed Financial Asset Authority ambao huwa wanahakikisha kwamba wanakutafuta wewe ili uweze kuchukua hiyo senti yako. Na kwa yule ambaye labda aliaga, jamii yake huwa inatafuta namna ya kuweza kupata ile senti, na ndio maana tumekuja hapa Bonde la Ufa tuhamasishe jamaa hapa Bonde la Ufa ili waweze kufuata senti hii. Na kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi ijayo, basi watakuwa na kongamana pale katika Uhuru Gardens Kericho ili kuweza kufuatilia masuala haya ya senti. Basi imekuwa ni msafara mrefu, mtazamaji, msafara ambao umetupeleka katika eneo kadha wa kadha hapa Bonde la Ufa. Na hii leo basi kama nilivyokueleza, tuko hapa Kericho, Kapsoit, tunaenda Sosiot, alafu baadaye tutakuwa tunatua kule Sondu na tuweze kurejelea tena hapa Kericho, na kesho pia tutakuwa maeneo haya ili kuweza kuhamasisha Wakenya kuhusu Unclaimed Financial Asset Authority. Na wewe ambao unatizama pia unaweza kufuatilia kwa kuweza kubonyeza star 361 hash. Narudia tena, wewe ambao unatizama runinga hii unaweza kufuatilia masuala haya kwa kubonyeza star 361 hash, na utafuata maagizo na utakuwa unapata nafasi ya kuweza kufuatilia senti ya kwako ama ya mwenzako ambaye labda imekaa kwa muda na basi kwa sasa imehifadhiwa na Unclaimed Financial Asset Authority. Basi kando na hayo, mambo yako sawa, na kama unavyotizama maanthar maeneo haya, kikosi cha Radio 47 pamoja na TV47 kimekita kambi hapa ili kuhakikisha kwamba haya yote yanakuwa sawa. Labda nirejeshe mtazamaji kwako Liz Mutuko ili uweze kuendelea na burudani, manake sisi hapa ni kujienjoy tu na kuweza kuwafahamisha Wakenya kuhusu Unclaimed Financial Asset Authority. Kwako Liz Mutuko.
Asante sana Freda Rocho, anasema siku zote ni sura mbaya lakini roho ni safi. Labda nikimaliza hapa ninataka kutafuta mali ambazo nimepoteza kwa ushirikiano na Radio 47 kupitia nambari ambayo imetajwa.